Siku ya 20 tangu tumeanza mwezi wa 12 na siku zinakimbia sana. Tumebakia kama siku 5 hivi kwa ajili ya Krismasi, lakini pia zimebakia siku kama chache tu kwa ajili ya kumaliza mwaka 2019. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye anaendelea kutulinda, na hapa panaitwa Habari Clouds na mimi ni Harris Kapiga. Karibu.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Zinaitwa Habari Tanzania. Watoto wawili wa familia moja katika kitongoji cha Endoribo, kijiji cha Endamaghai, wilayani Babati mkoani Manyara wamefariki dunia kutokana na kula mihogo yenye sumu kuvu. Taarifa ya Yusufu Dei inasoma kwako na Jacqueline Kombe.
Akizungumzia jinsi watoto wake walivyopoteza maisha baada ya kula mihogo hiyo, mama mzazi wa watoto hao Christina Joseph mwenye umri wa miaka 29 amesema baada ya kununua mihogo watoto wake ambao ni Mwanahamisi Hamadi umri wa miaka 4 na Bashiru Hamadi umri wa miaka 6 walianza kula mihogo hiyo ikiwa mibichi na maganda yake na baadaye wakaanza kuumwa tumbo.
Zilivyozipika zingine nahisi wengine, yani hizi zingine watoto wamekula zikiwa mbichi. Sasa sijaelewa pale kama ndo wamekula na maganda, sijaipata. Muda ilivyofika jioni, ndipo hali ikabadilika ya watoto.
Hatua ya kwanza ambayo tuliochukua, mimi nilikuja na maziwa, tukampa maziwa. Kufika tukakuta kwamba mtoto alishaanza kung'ata meno. Tukachukua hatua ya kumshika mdomo ili aweze kunywa yale maziwa.
Daktari bingwa wa magonjwa ya ndani ya mwili katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara Yesige Mutajwa akaelezea jinsi walivyowapokea watoto hao.
Tulijaribu kuwahudumia, lakini sio kwa hatua ya mwanzo, kwa sababu walifika katika hatua tayari muda ushapita, kwa sababu iliweza kuwasaidia zaidi ni ile hatua ya mwanzo. Kuna dawa maalum za kuwapa ambazo kiuhalisia sisi hapa hatuna. Kwa hiyo tulichoweza ni zile huduma za mwanzo tunaita ABC, na kuhakikisha wanaendelea vizuri na mwili wenyewe pia unajaribu kuclear zile sumu.
Kamanda wa polisi mkoani Manyara Paul Kasabago akathibitisha kutokea kwa vifo hivyo.
Walifariki dunia wakati wanapatiwa matibabu katika zahanati ya kijiji hicho. Hii ilitokana na kula chakula aina ya mihogo yenye sumu.
Poleni sana ndugu zetu kutoka kule Manyara. Licha ya rasilimali ya maji kuwa na umuhimu wa kipekee, sekta hiyo bado inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo uharibifu wa mazingira pembezoni mwa vyanzo vya maji kuna kuchochewa na shughuli za kibinadamu. Taarifa kamili ni ya Asia Matona.
Kutokana na hatari ya kukauka kwa vyanzo hivyo vya maji katika maeneo mengi nchini, Naibu Waziri wa Maji Jumaa Aweso ameagiza wataalam wa sekta ya maji kuandaa andiko ambalo ni mwarobaini katika kukabiliana na changamoto ya upatikanaji wa maji sambamba na uharibifu wa vyanzo vya maji. Aweso ametoa kauli hiyo wilayani Mvomero alipokwenda kukagua chanzo cha maji ya maporomoko ya mto Mgeta akiwa ameambatana na maafisa wa bodi ya maji bonde la Wami Ruvu.
Wahakikishe wanaandika andiko ambalo litakuwa toshelevu katika kuhakikisha wananchi wa Morogoro mjini na wilaya jirani kwa maana ya Mvomero na maeneo mengine wanapata maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Akiwa katika kijiji cha Mvinile, Naibu Waziri Jumaa Aweso amewataka wananchi katika eneo hilo kuendelea kutunza vyanzo vya maji ili viendelee kutoa maji kwa ajili ya kizazi cha sasa na baadaye.
Maji yatiririka Morogoro, tumeyaona, lakini pasipo kuyalinda na kuyatunza vyanzo hivi vitakauka na vitapotea. Maji ni uhai.
Simon Ngonyani ni afisa wa maji bonde la Wami Ruvu, akielezea umuhimu wa kutunza vyanzo vya maji, ametaka shirikisho la wenye viwanda nchini CTI kuunganisha nguvu ya pamoja ili kuvilinda.
Ndugu zetu CTI, tunaposema kwamba jamani, tuunganishe nguvu, tuchangie kidogo ili tuweze kutunza vyanzo vyetu ili viendelee kuwepo na wenyewe waendelee kufaidika navyo kwenye biashara zao, kwenye viwanda vyao. Maana yake halisi ndiyo hii.
Kwa kuzingatia ule umuhimu kama jinsi mnavyoangalia mazingira yenyewe, yaani tunajitahidi kutunza kwa sababu tunajua tusipotunza hiki chanzo, wenzetu wanaotumia maji kwa mfano mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam bado wanaweza wakapata shida.
Utunzaji wa mazingira ni sehemu muhimu katika maendeleo ya binadamu, ambapo wataalamu wa mazingira husema bila maji hakuna maisha, na ili maji yapatikane lazima vyanzo vya maji vilindwe.
Asante sana. Mkoa wa Dar es Salaam umeendelea kuchukua hatua za makusudi ili kuweza kukabiliana na ugonjwa wa Ebola ambao bado unaendelea kufukuta kunako mataifa jirani na Tanzania ikiwemo Congo DRC. Aziz Kindamba ameandaa taarifa ambayo inaletwa kwako na Salum Mwenye Mkuu.
Mataifa yanayoandamwa na maradhi ya Ebola yanaendelea kutoa hofu kwa mataifa jirani kuwa na hofu ya kupatwa na maradhi hayo ambayo hadi sasa bado hayajapata tiba sahihi, huku vifo vya kila leo vikiendelea. Tanzania ni miongoni mwa mataifa yanayochukua tahadhari ya ugonjwa huo kutokana na kuzungukwa na baadhi ya mataifa ambayo tayari ugonjwa huo umeingia. Jijini Dar es Salaam yanafanyika mafunzo maalum kwa taasisi na idara mbalimbali juu ya namna bora ya kukabiliana na ugonjwa huo.
Tumetaka kuendelea kutoa elimu kuhusu ugonjwa wa Ebola, ugonjwa ambao haujaingia bado nchini Tanzania, lakini nchi jirani na Tanzania zimekuwa na uwepo wa wagonjwa.
Shirika la Msalaba Mwekundu Tanzania ni mmoja wa washiriki wa mafunzo hayo, wakatoa maoni yao.
Ni kuisapoti Wizara ya Afya hasa katika hii shughuli ya kuhakikisha kwamba uelewa na ufahamu na utayari wa wananchi kukabiliana na Ebola Tanzania unafika kila mahali.
Ni mafunzo ambayo yanalenga kuishirikisha jamii ili iweze kuchukua tahadhari kwa kufahamu ugonjwa wa Ebola ambao umetokea.
Baadhi ya viongozi wa dini kutoka jijini Dar es Salaam nao ni baadhi ya wadau walioshiriki mafunzo hayo.
Kiwanda changu mimi ni hawa wananchi, hii jamii wanapokuja kwenye kanisa wakijitoa kwa mali na hali, ndiyo kiwanda changu, ndio maendeleo ya kanisa na maendeleo ya nchi.
Mwili ukiumwa tayari na akili haitafanya kazi na huwezi kuwa na amani hata kidogo.
Jukumu la kudhibiti maradhi ya Ebola ni la kila mmoja. Wito unatolewa kwa kila Mtanzania kuwa mlinzi wa mwenzake na taifa lake kwa ujumla.
Asante sana na Ijumaa ya leo nzuri, rafiki yako mama pia ameona jambo, natamani mkaribishe, na unaweza kuwa na hamu hasa ya kuona na nini. Karibu rafiki.
Ndugu zangu wa Kigoma na maeneo ya jirani, Mwewe anawapa pole sana kwa hali hii mnayopitia, hasa katika kipindi hiki cha mvua za mwisho wa mwaka zinazotarajiwa kwenda hadi Februari mwakani. Maana hali anayoiona Mwewe katika barabara hii inayounganisha Kigoma na mikoa mingine sio ya kuridhisha, na juhudi za haraka zinatakiwa kuchukuliwa ili mabasi haya yaweze kupita kwa urahisi. Anachojiuliza Mwewe ni nini kinachomfanya mkandarasi huyu ashindwe kuchukua hatua za haraka kudhibiti eneo hili korofi linaloleta usumbufu usio wa lazima. Ndugu zangu, hebu ona basi hili la mashallah linavyopiga jaramba kuvuka katika kipindi hiki, yaani kichwa kimeelekea kulia huku kiwiliwili kikielekea kushoto. Jamani, mbona mnawapa abiria wasiwasi wa bure? Mradi huu wa ujenzi wa barabara kutokea eneo la Nyakanazi, Biharamulo hadi Kabingo Kakonko ndio unatajwa kuchukua muda mrefu kutekelezwa pengine kuliko miradi mingine. Jamani, kama hali ndiyo hiyo, wahusika mnapata wapi ujasiri wa kujimwambafai wakati wananchi wakiendelea kutaabika? Kutoka katika barabara hii inayounganisha maeneo mengine na mkoa wa Kigoma, Mwewe amewaonesha tu, alafu huyo anaruka zake.
Nikiachana na rafiki Mwewe, nina swali la kukuuliza wewe pia rafiki yangu kwamba je, umeshawahi sikia supu ya ngozi ya ng'ombe? Na kama umesikia hewala, lakini kama hujawahi kusikia basi usipate shida. Huyu hapa mzee wa usiku kama mchana, Ntibashima Edward, na hii leo ameniambia kwamba ametembelea eneo la Manzese jijini Dar es Salaam na kuangazia supu hiyo ya ngozi ya ng'ombe ambayo hupikwa hadi usiku wa manane.
RC, leo niko Manzese. Kilichonileta Manzese, kuna supu inaitwa supu ya ngozi ya ng'ombe. Sisi tushazoea ngozi zinatumika kuwamba ngoma, Ngozi zinatumika kutengeneza viatu, lakini hapa ngozi ya ng'ombe ni msosi. Unajua inakuaje? Na kizuri zaidi ngozi hii biashara yake ni nyakati za usiku. Ingawa mchana ipo, lakini pia mambo yananoga zaidi nyakati za usiku. Mambo huwa yanakuaje? Fuatana nami kunako usiku kama mchana ya Clouds TV. RC, maandalizi ya supu kama unavyoona yanaendelea hapa. Hii ndio supu ya ngozi. Kule kuna wateja wanasubiri, mama yuko busy hapa anaandaa, lakini nataka kujua huwa inakuwaje hii. Mama nani?
Mama Rashidi.
Jina lako kamili?
Amina Salum.
Amina nani? Amina Salum. Tunataka kujua hii biashara ya supu na muda gani?
Na miaka mingi sasa hivi.
Kiasi kwamba ukumbuki kabisa.
Inafika hata miaka 10.
Nini kilikuvutia? Maana tunajua kuna mwingine na biashara hii na biashara hii, lakini wewe ukasema mimi ngoja nifanye biashara ya supu ya ng'ombe.
Niliamua kufanya hivyo kwa sababu hii biashara nilikuwa naijua muda mrefu. Hapo nilipoanza nilikuwa nanunua mapupu 2000, 3000. Kwa hiyo nilikuwa nikiuza tu 100 100, lakini nilikuwa napata hela. Na nilikuwa nanitosheleza mahitaji yangu.
Na kwa nini biashara hii pengine unafanya mpaka nyakati za usiku?
Wateja saa nyingine wanakuwa katika mihangaiko, wakirudi ndio wanakuja kula. Saa nyingine unaweza ukawa wanataka kufunga saa 5 hivi au saa 6, na wao ndo wanakuja. Wanakula mtu supu chapati 4 anaenda kulala.
Na hali ya biashara ipoje?
Biashara nzuri.
Unaipata wapi sasa hii supu?
Naenda kununua mabibo.
Na kwenye biashara yako hii pengine kuna changamoto gani ambazo unakutana nazo wewe nyakati za usiku, hususan nyakati za usiku?
Kwa nani? Kwa wateja. Saa nyingine unakuta mteja mkorofi, unaweza ukamkatia supu hivi, akwambia hivi, mimi sijataka supu hiyo, naye ndio umeshanikatia. Ngambia ndio maana naika upaa, basi chagua.
Haya bwana, supu ya ngozi ya ng'ombe. Bwana, ngoja tuzungumze na mteja kidogo naye tusikie anasemaje, nini kimemvutia kwenye supu ya ngozi ya ng'ombe. Wakati sisi tushazoea supu za kuku, supu ya samaki, supu ya nyama ya ng'ombe, lakini unakula supu ya ngozi ya ng'ombe. Bwana, mambo vipi?
Safi, kwema.
Mr.
Mr.
Juma nani?
Juma Jafari.
Hebu tuambie. Tunaona uko kwenye kijiwe cha mama hapa, lakini uko busy na supu, unasubiri hapa supu ya ngozi ya ng'ombe. Ilipoje?
Hii ni supu ni nzuri kweli. Wala haina matatizo yoyote, haina shida yoyote, na kama unavyotuona tunasubiri tupate kiburudisho.
Mama amesema kwa wakati mwingine anakutana na changamoto kwa wateja, wateja wengine wanalalamika na nini. Ile unasemaje kama mteja?
Hii ni kawaida ya biashara, kila mmoja na mtazamo wake katika utendaji wa kazi. Na kila mteja ana mavutio yake katika ulaji. Binadamu hatukufanana hata kidogo, tunatofautiana.
Bwana, ngoja tuende kuzungumza na wateja tuwasikie kuhusiana na utamu wa radha ya supu ya ngozi ya ng'ombe hapa hapa Manzese jijini Dar es Salaam. Bosi kubwa.
Hey baba.
Tuapite kwako bwana. Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Shwari.
Shwari shwari.
Mr. nani?
Wilson Mgala.
Wilson Mgara.
Ndio.
Kwa mama huyu kufanya biashara mpaka nyakati za usiku, zaidi ya saa 5, saa 6 na kuendelea huko, nyinyi nawasaidia kama wateja?
Yaani kwa mfano tunaweza kuchukulia kama katuzoea kwamba kuna wateja wangu ambao maalum. Maana huyu mama anauzaga asubuhi, akimaliza asubuhi anatulia. Ikifika saa 12 anakuja tena. Na maana wateja wake kesha tuzoea.
Bwana, nimesimuliwa na wateja. Nimesimuliwa na mamangu mwenyewe anayeuza hii supu ya ngozi ya ng'ombe. Lakini haya masuala kwamba niondoke niishie kusimuliwa sitaki. Mama, hebu andaa mambo kidogo na mimi nionje. Bwana, Arisi, nilikuwa nasimuliwa, sasa nimeonja mwenyewe supu ya ngozi ya ng'ombe Nathibitisha ni noma. Kumbuka kabisa huu ni usiku kama mchana kutoka maeneo haya haya ya Manzese jijini Dar es Salaam. Naitwa Ntibashima Edward na hii ni Clouds TV habari.
Mate amenidondoka, Haris kapiga wa watu hapa na lakini tiba bwana, hii sio tabia nzuri sana. Wakati mwingine kama unaenda kwenye maeneo kama hayo, hakikisha kama una kachupa ka chai hivi kadogo, alafu unatia supu hapo ya ngozi ya ng'ombe, alafu unaleta na mimi hapa mate yani. Video ambayo imesambaa katika mitandao ya kijamii jioni hii na kuzua taharuki inaonyesha mtu mmoja hivi akiwa na mtoto ambaye anadaiwa kuwa na nia ovu ya kumdhuru na kujidhuru mwenyewe huko Mbweni Kinondoni jijini Dar es Salaam. Na hiyo ndio kutokana labda na ameshikilia hivi panga na msumeno mkononi mwake, sawa, ikawa hata haeleweki sasa inakuwaje, anataka kumuua, anataka kwenda wapi? Lakini sasa akithibitisha kwamba tukio hilo kweli limepatikana, jeshi la polisi wameona kwamba jamaa mwenyewe alikuwa anataka kujaribu kujirusha kwenye kina kirefu cha maji. Na Clouds TV ilichokuwa imekifanya, imezungumza na kamanda wa polisi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam ACP Musa Taib, ambaye amethibitisha kupata taarifa hizo na kueleza kuwa jeshi la polisi linaendelea kufuatilia. Clouds TV itaendelea kufuatia tukio hili na kukuharibisha nini hasa hatima ya huyo mtu mzima ambaye akiwa mtupu ameshika mtoto, alikuwa na kisu sijui ameshika na msumeno, ilikuwaje? Asante sana. Basi tukutane mimi na wewe katika habari za biashara na uchumi.
Habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.